Sasa tuelekee kaunti ya Machakos ambapo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti sasa anasema kuwa serikali yake inadhamiria kuongeza mgao wa bajeti kufadhili mpango unaoendelea wa kuwawezesha vijana katika kaunti ya Machakos kukidhia idadi maradufu ya vijana wanaojiunga na shirika la vijana wa huduma ya kitaifa NYS kutoka idadi ya sasa ya vijana 1,000. Kwa mujibu wa gavana Wavinya, vijana waliopata mafunzo chini ya mpango huo kwa jina huduma ya vijana ya Machakos watasajiliwa kwenye kozi mbalimbali za kiufundi kabla ya kuanza kuhudumia jamii. Wakati huo huo, alionya wanasiasa dhidi ya kuwatumia vijana kuendeleza ajenda zao za kisiasa.
Na watoto tutapindua maisha yao. Wengine wao walikuwa wanakunywa vile nimwambia dawa za kulevya. And you see them now, they are clean, they are neat. And for us, we say we must give our children hope. And there is hope in their lives. Hawa watoto tu ni kuonyeshwa njia. Anzia hapa, uende hapa na tutembee pamoja na wao. We are going to be able to equip them to go and start their own businesses. Wale tunaweza kuwachukua kama county, tuwachukue. Hata hapa nimeona wanamuita ndio. Ndio anaweza kunipatia askari wazuri sana hapa inspectorate. Tuko na watoto wengi huko nje hawana vitu za kufanya, na ndio naona wale politician wanakasirika. Kwanza kuna wengine walikuwa wanatumia vijana wengine huko kufanya mambo mbaya, na hao vijana ndio nimeokota wote nimelete hapa. So hawa politician wanaona mama anawamalizia customer zao.